Aliyevaa mwili, ondoka, ondoka, chimbulie ndani yake. Bye bye, kwa jina la Yesu.
Hii ni saa ya kufunguliwa kwako na dada wa Jibu, Nabii Oliver Elisha. Nabii Oliver, dada wa Jibu, ana majibu ya maswali yako. Una swali? Piga simu namba 0678 429 429 na 0692 370 805. Utahudumiwa kwa saa 24.
Shalom, shalom. Karibu katika kipindi kizuri cha saa ya kufunguliwa kwako. Asubuhi ya leo nataka kusema na wewe nguvu ya uzima. Je, wewe ni mzima? Kuna uzima wa kimwili na kuna uzima katika roho. Unaweza kuwa na uzima katika roho lakini mwili wako ni dhaifu. Leo ninataka kukuletea habari za Yesu ambaye ni mtoa uzima. Kila mtu ambaye ana asili ya Mungu ni nyota, anatakiwa ang'ae katika eneo lake. Kuna wakati Yesu akasema, mimi si wa ulimwengu huu. Wewe ni nyota katika eneo ambalo unaishi, katika ofisi, katika familia yako, kwa sababu uzima ukidhihirika ndani yako, neema ya Mungu inakuja katika maisha yako. Nazungumza na mtu ambaye sio mzima, unaumwa, sio mzima, umekufa kiroho. Yesu peke yake ndiye njia, kweli na uzima. Ukimpata Yesu umepata fedha. Ukimpata Yesu umepata utajiri. Ukimpata Yesu umepata amani. Ukimpata Yesu umepata uponyaji. Unataka uzima? Asubuhi ya leo nakuletea Yesu ambaye ndiye nguvu ya uzima. Maandiko yanasema katika Yohana Mtakatifu sura ya kwanza 1-5. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuliweza. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na uzima ndani yako, yani uzima rohoni mwako, giza halikuwezi, vita kwenye ofisi yako haviwezi, wachawi hawatoweza kufanya chochote, umasikini haiwezi kuwa sehemu ya maisha yako, kilio na huzuni sio koma haiwezi kuwa sehemu ya maisha yako. Unamhitaji Yesu ambaye yeye ndiye chanzo cha huo uzima. Ukiwa uzima ndani yako, kutakuwa na matokeo nje. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema vitu vyote vilifanyika kwa huyo. Je, vitu unavyovifanya vinafanyika kwa Mungu ama kwa akili yako ama kwa elimu yako? Asubuhi ya leo nasema na mtu ambaye nataka nikwambie Mungu anarejesha uzima ndani yako. Pasipo yeye hatuwezi kufanya neno lolote. Tuko ulimwenguni, tunatembea kwa neema, tunalala kwa neema, tunakula kwa neema. Na ninajua hata kama kuna udhaifu wote katika maisha yako, yuko Yesu ambaye ni mtoa uzima, atarejesha uzima katika kazi yako, katika afya yako, katika ofisi yako, kwa watoto wako, kwa majirani zako, hata katika ukoo wako. Nguvu ya uzima ikitawala, hakutokuwa na migogoro. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Nguvu ya uzima inapatikana kwa toba. Rudi nyumbani kwa baba yako, tubu. Hekima na maongozi ya Mungu yatatawala katika maisha yako. Mtu anaweza akawa anatembea lakini amekufa kiroho. Lakini asubuhi ya leo nakuletea Yesu ambaye ndiye uzima. Maandiko yanasema ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. We ni nuru ya watu ama unapotokea watu wanaona giza? Hata kama kuna watu ambao wameweka giza katika maisha yako, natamka uzima, natamka amani, natamka kuongezeka, natamka upendeleo tena katika maisha yako. Shetani alikuja kuchinja na kuharibu. Biblia inasema mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Mtu wa Mungu unanisikiza asubuhi ya leo, Mungu anataka uwe mzima, uishi, uwe na amani. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Watu wote wanaotumwa na Mungu katika maisha yako wanakuja kukuletea uzima. Bwana Yesu asifiwe. Inatakiwa uwe wa kwanza, inatakiwa uwe ni mtu wa kusali. Inatakiwa shetani achukue kila kitu chake katika maisha yako ili Bwana wa uzima atawale. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni mharibifu. Maandiko yanasema nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuliweza. Uzima unapotawala, giza linakimbia lenyewe. Asubuhi ya leo usiogope. Ili uzima utawale, Mungu anapokuinua kibiashara, kifamilia, kiroho, shuka, nyenyekea. Kiburi ni roho ya shetani. Yesu Bwana wa uzima hataki watu ambao wana kiburi. Kujiinua sio pepo tu, ni Lusifa mwenyewe. Maisha ya Yesu aliyafanyaje? Alifanyaje kila kitu alichokifanya? Wewe unayenitazama asubuhi ya leo, huyu Yesu ambaye ni Bwana wa uzima aliishi hapa duniani ili sisi tujifunze kwake. Je, una upendo? Una huruma? Je, wewe ni mtu mwenye chuki? Bwana wa uzima ameshuka ili utoke katika hivyo vifungo vyote. Pokea hiyo neema. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati Yesu anasema ninyi ni mawe yaliyo hai. Uzima ukiingia, giza linaondoka. Mizimu ya ukoo wenu na mashetani na mapepo na mila na desturi haziwezi kufanya kazi ndani ya nguvu ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo nitaka kusema na wewe, kama nuru ya Mungu itakaingia ndani yako, giza litatoweka. Nami ninaomba asubuhi ya leo giza litoweke katika maisha yako. Ninaomba asubuhi ya leo uzima uje katika ofisi yako. Ninaomba asubuhi ya leo Yesu aingilie kati maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema tuko duniani ili watu wengine wamuone Mungu kupitia sisi. Kama wewe hauna uzima ndani yako, watu wote watakao kuja katika maisha yako wataona giza, hawataona msaada. Mimi nakuombea asubuhi ya leo, popote utakapoenda, wewe uwe jibu la maisha kwa watu. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Mungu ni moto ulao. Akishuka anateketeza. Akiingia na uzima, uchawi unaharibika, magonjwa yanachomwa kabisa, virusi vinakuwa havina nguvu. Pokea uzima ukaishi katika jina la Yesu. Nataka niseme ya kwamba Yesu ndiye Bwana wa uzima, na kama ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, natamka ukang'ae. Ukisoma kile kitabu cha Isaya 60 anasema inuka uangaze. Mungu anataka wewe ambaye unajiona dhaifu uinuke uangaze ofisini kwako. Unaweza, Bwana wa Mungu. Pokea hiyo neema. Isaya 60 inasema ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litafunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe. Ninaomba nuru ya Yesu iangaze kwanza ndani ya maisha yako. Mungu ajaze utukufu wake kwenye familia yako, kuwe na amani. Ofisini kwako ukiingia kuwe na jibu. Kwenye biashara yako ukiingia, wewe ndio uuze kuliko watu wengine. Ukilima uvune, ukifuga mifugo izae. Pokea uzima katika kila eneo la maisha yako. Nitaka kusema na wewe asubuhi ya leo ya kwamba Yesu peke yake ndiye Bwana wa uzima. Dunia na vyote vitapita, lakini jina la Bwana litabaki imara milele. Mfanye Yesu kuwa ngome ya maisha yako, utaishi. Shalom, shalom.
Ana ugonjwa wa asthma kwa jina la Yesu. Uchawi ulioachiliwa, wewe joka uliyevaa mwili, ondoka, ondoka, chimbue ndani yake, bye bye, kwa jina la Yesu.
Hii ni saa ya kufunguliwa kwako na dada wa Jibu, Nabii Oliver Elisha. Nabii Oliver, dada wa Jibu, ana majibu ya maswali yako. Una swali? Piga simu namba 0678 429 429 na 0692 370 805. Utahudumiwa kwa saa 24.